Yeah, a perfect intro. Wagwan big bro, it's just a nemesis. Asante Kristo, na kabla sijaanza, natafuta beast mode.
Ile DM inakuwa inamaanisha gani?
DM ni direct message.
Na DP?
DP D.
Okay. E bana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wetu mpendo wa Aje Media. Jina langu ni Real Jizo. And of course leo tumekuja kumtembelea moja kati ya rising star wanaofanya vizuri sana kutoka Arusha na Tanzania kwa ujumla. Si mwingine bali ni bwana Dush Boy. E bana, Dush Boy, mambo vipi?
Sema kwaje?
Safi sana, unyama ni mwingi.
Zuka sana, I say God ana bless sana.
God ana bless. Kwa ambao hawakufahamu au kwa faida ya watazamaji wetu wa Aje Media, ongeza ukatupa historia yako japo kwa ufupi tu.
Well, okay, mimi kwa majina naitwa Dushi Boy, ni hip hop artist, lakini pia ni mmoja wa founder wa Sikia Records. Kwa tunafanya kazi ya kupush industry Arusha. So kwa mimi right now niko ninafanyia kazi mixtape zangu, ninafanyia kazi album zangu kuzipush, kwa sababu as you heard I'm a rising star in Arusha na nataka nisimamie hapo mpaka nifike sehemu ambayo mashabiki zangu wanategemea. Yeah.
Bana Dush Boy anataka kusimamia hapo hapo kwenye Rising Star Artist. Okay. Dush Boy, kwa kifupi pia tungependa kuelewa historia yako ya muziki kwa ufupi zaidi. Ulianza lini muziki? Ilikuwaje siku yako ya kwanza kwenda studio and stuff like that?
Well, mi mziki rasmi nimeanza 2021, nilikuwa chuo mwaka wa kwanza, chuo cha Wasibu Arusha, na mara yangu ya kwanza kwenda studio ambao ni official ilikuwa ni Noisemaker. Big shout out sana kwa Bob Lim, nilifanya nyimbo yangu ya kwanza pale. Na experience yangu ni kwamba nilienda studio sikuwa na idea ya hook, so niliweka verse yangu pale, Bob Lim akanisikia akaniambia ngoja nikuwekee kitu. Kumbuka Bob Lim aliniwekea chorus kwenye nyimbo yangu inaitwa Yule Rapper, na ilitembea sana mtaani. Sikutegemea kama watu wangesikiliza na wangeipenda vile, so I can say hapo ndo mziki wangu ulipoanza sasa kuchipuka. Yeah.
Kazi yako ambayo imekutambulisha vema zaidi kwa mashabiki wako bwana Dush Boy, as sisi Aje Media tunakufahamu umefanya kazi nyingi na wasanii mbalimbali akiwepo kama Fresh Like Frida Amani, Toxic Fuvu. How was the feeling kufanya nao kazi?
Kiukweli ni blessing sana kwa sababu unajua ni watu wengi sana walitamani hiyo nafasi kuwa hapo, lakini kwangu mimi ni baraka, kwa maana sio kwamba ilikuwa rahisi au sio kwamba ilikuwa ni ngumu, ni kwamba kuna mlango ulifunguka wa mimi kufanya hiyo kazi na wao, so it's a blessing kwangu. Yeah.
Bana Dush Boy anasema it's a blessing kufanya kazi nao. Bana Dush Boy, mpaka sasa hivi una mixtape yoyote au albamu ambayo ipo tayari?
Yeah, nina mixtape mbili mpaka sasa, nina EP tatu na yeah, ziko tayari na zimeshaachiliwa. Na kuna swali niuliza hapo awali kwamba ni nyimbo gani unahisi imekupeleka sana mjini. Katika nyimbo zangu zote Dreamer ni nyimbo pendwa sana, kana kwamba ni nyimbo ambayo imeongelea uhalisia wa maisha. Nikisema uhalisia wa maisha ni kwamba ni vitu ambavyo watu wanavipitia mtaani, na ile nyimbo ukisikiliza kila line kutoka kwangu ni ukweli, ni maisha yangu. Ndio maana watu wengi sana wameweza kuirelate na kuiweka kwenye hisia zao. Dreamer, yeah.
Dreamer ni nyimbo bora kwake Dush Boy na iliyompeleka mjini. Dush Boy, umesema umefanya mpaka sasa hivi una EP tatu, right? Kwenye EP tatu kuna impact yoyote EP hizo zimeleta mpaka sasa hivi?
Yeah, kuna impact kubwa sana kwa sababu EP zangu mimi jinsi ninavyoachia ni ziko in a story mode. Na nikisema story mode ni kwamba ninaongelea theme fulani. Kila theme ambayo nimeifanya imeniletea impact kwa watu ambao wako kwenye upande huo wa industry. So yeah, it's not mostly about the money but it's about the exposure na milango ambayo inazidi kufunguka kupitia hizo project.
E bana, siku sio nyingi nilimwona producer Lick Touches akifanya interview na moja kati ya media kubwa hapa Bongo, na alisema moja kati ya wasanii wakali kutoka Arusha ambao anawaaminia wanafanya vizuri. Aliwataja wengine wengi wakiwemo Blacklist, lakini moja kati ya watu waliowataja pia alikuwepo Dush Boy. Unajisikiaje kuwa moja kati ya watu wanaotajwa kama rising star au wasanii wakali kwa kipindi hichi kutoka Arusha?
Kwangu mimi naona ni push, inazidi kunipa push ya kwamba okay, Dushi umeshakaa kwenye sehemu fulani sasa hivi Arusha, it means kwamba inabidi u double up au inabidi uende four times harder than ulivyokuwa unafanya, kwa maana ukishawekwa kwenye spotlight namna hiyo, it means attacks zinaanza kutokea kwenye kila kona. So it means kwamba I have to be ready and I am ready. So I'm so happy kusikia kile kitu kutoka kwa my bro Lick Touch. Big love sana kwake.
Okay. Fans wa Dush Boy pia wangependa kufahamu kama uko under any management au uko under any record label.
Yeah, niko na record label ya Sikia Records ambao pia ndo management yangu, so I'm so happy to say that kwamba Sikia Records wanachangia kwenye mabadiliko makubwa sana ya Dushi. Kwa nikisema mabadiliko naongelea evolving, kwa maana Dushi at first alikuwa ni niko hapa, lakini kila siku nazidi kupanda, na sio kwamba anapanda kwa sababu ya kufanya vitu fulani, no, kwa sababu pia wanani mentor, wanani include kwenye vitu ambavyo sio just as an artist, lakini pia niko kwenye founders level, so ndo maana Dushi unamuona anazidi kukua kila siku.
Unaiona vipi game ya Arusha kwa ujumla? Any challenge ulizoziface mpaka kufika hapa ulipo?
Well, yeah, challenge ziko nyingi kwa sababu Arusha ni growing industry. Hatuwezi tukaifananisha industry ya Arusha na ya Dar when it comes to music. So challenge ninazozipata mimi ni kwamba ni kama unatembea jangwani alafu hauna ramani. So it means kwamba hata zile footstep ambazo umezikanyaga wewe, mtu wa nyuma akija kuziangalia anaweza asizikute kwa sababu ya upepo. Same kwa wale wachache ambao walikanyaga mbele yetu, hawakuacha blueprint ya kwamba okay, na sisi tuzifate. Instead imebakia ni kwamba sisi ndo inabidi sasa tuifufue industry, tuipeleke sehemu fulani. I'm so happy kuona Arusha movement zimeongezeka. Kama unaona kuna vyama tofauti tofauti, unaona kuna movement za kutengeneza classes za kuongelea masuala ya marketing, distribution kwa artist. I think it's a good thing. It's in a good position. Na kiangalia miaka 5, 10 mbele tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana.
Hapo kwenye vyama tofauti tofauti, hivi vyama tofauti tofauti unavizungumzia ni vipi? Labda kwa sababu tunaelewa Arusha kuna unaotambulika kama umoja wa wasanii na inayotambulika kama network ya wasanii. Ulikuwa na comment gani juu ya hivi vyama viwili?
Kuhusu hivyo vyama mimi siwezi kuweka comment, but nataka tu ni encourage kwamba wazidi kufanya hicho kitu cause ndo the main impact kwa Arusha italeta change, kwa sababu wasanii wa Arusha wanahitaji sehemu ya kukimbilia. Hawezi akaifanya msanii mmoja mmoja, but kupitia a network au kupitia a group of people ambao wameungana wanafanya kitu kimoja, then I see the goodness of the result miaka ya mbele hapo inakuja. Yeah.
Sasa hivi uki hapa mbele ya kamera za Aje Media nitakupa Dush Boy unieleze moja kati ya au mention studio kali au producer wa kali Arusha ambao unaona kweli wana support game la Arusha na game litafika mbali likiwa kwenye mikono yao.
Okay, kwanza mi nitaanza na Sikia Records. Big shout out sana kwa Nirakin ambaye ni producer wa Sikia Records, lakini pia nitampa big shout out sana Nirakin, ni producer ambaye anafanya Sikia Records, lakini pia most of the time yuko Dankers pale chini. Big shout out ziende pia kwa Noisemaker, kwa kaka mkubwa DX na Lick Touches, kazi wanaoifanya sio ndogo, lakini bila kumsahau Grandmasters. Big shout out sana kwa maproducer wote ambao wako pale because ni sehemu ambayo ninaenda na ninaona impact ambao wanaitengeneza. So kwa hizo I think zinaweza zikatengeneza headline nzuri, lakini kwa wengine pia ambao sijawataja, wao pia wanafanya kazi nzuri because kwa Arusha we still need more studios, we still need more producers ili tuweze tukafikia sehemu ambayo tunataka kufikia, cause artist wengi sana hawana kazi, yani like hawana sehemu ya kufanyia kazi because studios zimekuwa chache na wenyewe wanaona kama ni expensive. So studios zikiwa nyingi kidogo demand ita balance. Umeona hicho kitu? Yeah, hicho ni kitu ambacho mimi nakisuggest sana.
Back to your music. Kuna challenge nimeona unaifanya sasa hivi, maybe you can talk anything about it.
Yeah, challenge ambayo naifanya sasa hivi ni challenge ya nyimbo yangu pendwa sana, iko kwenye mixtape yangu inaitwa Love. Ni inaitwa Hello, hiyo nyimbo nimefanya na Hulan. Wakienda tu kwenye Instagram yangu pale vile watakuta video nimeipin pale juu kabisa. So kwa madancers na watu ambao wanapenda sana kufanya hivyo vitu, wa join in, kwa sababu very soon tutaanza kuleta rewards na yeah, inaenda kwenye sehemu nzuri sana.
Ukipewa nafasi ya kuchagua wasanii wa kufanya nao collaboration kwa sasa hivi, ukipendekeza wasanii watatu?
Hao watatu wanatokea, it means anywhere Tanzania, si ndio?
Yeah, it's about your choice.
Okay, big shout out sana kwa Mbosso by the way. Mimi namkubali sana Mbosso, yeah, kwa sababu ya uandishi wake, alafu napenda sana content za love, so Mbosso nampa nafasi hiyo hapo. Lakini pia nisimsahau bwana Simba. Simba is a international artist now, na najua kwamba kwa mziki ambao naufanya mimi hapa very soon tutafika huko, so
Unaposema Simba unamaanisha Chibu D, Chibu Dangote?
Sasa nani mwingine, bro? Simba ni mmoja tu Tanzania na so proud kumtaja hapa hivi. Lakini msanii wa tatu ambaye naweza nikamrecommend sana kwenye list hapa hivi ni Mwana FA. Mwana FA, yeah, Mwana FA ni mtu ambaye natamani sana kufanya kazi naye.
Naibu waziri.
Lakini sijaweka mwanamke hapo mpaka sasa, lakini kwa wanawake mimi Frida Amani nitafanya naye kazi hata kama ni mara 100. I'm so happy kuwa naye studio kwa sababu the vibe is really positive na yeye. Yeah.
Waya bana, amemsikia Dush Boy anasema Frida Amani atafanya naye kazi hata ikiwa mara 100, hata ikiwa mara 100. Frida Amani, peace kwako sister mkubwa. E bana Dush Boy, kwa kumalizia malizia kabisa, una nini cha kuwaambia fans wako ambao wanakukubali na still wanakuangalia kama msanii ambaye anaenda kuwa mkubwa? Una nini cha kuahidi?
Kama nilivyosema pale awali ni kwamba spotlight ambayo niko sasa hivi na nitaka mimi hapa ni double up my game, na kama nilikuwa nafanya mara moja basi inabidi nifanye hata mara 10 ili mradi niweze nika increase pace yangu. So wasikae mbali na mimi, wazidi kusupport kazi zangu kwa maana good things are coming, yeah, and they are already on their way. Kwa hiyo stay pending, good things are there.
Kazi mpya ambayo unatamani kuiachia au kazi mpya inaenda kuachiwa very soon?
Kazi mpya inaenda kuachiliwa very soon ni mixtape part 2 ambayo kwenye Pray Love Young King, this time nitaachia King. Nilishaanza na Love na King itakuwa na collabos nyingi na kubwa kama Fidovato atakuwemo ndani, atakuwemo Chino Wanaman, atakuwemo kina Zediwadi, watakuwemo kina wengi wengi wengi, Eli Ekima, big shout out sana. So wakae tu wasubirie cause it's a good thing, it's a good thing. Yeah.
E bana, fans wake Dush Boy, mkae mkao wa kula, kazi juu ya kazi. Nikupe kwa kumalizia kabisa bana, Aje Media huwa hatumwachagi mgeni wetu hivi hivi. Nina ka challenge kidogo. Najua wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii. Hivi mtu anapokuwa anasema hebu bana Dush Boy ni DM, ile DM inakuwa inamaanisha gani?
DM ni direct message.
Na DP?
DP I don't know. I don't know. Display picture, I don't know. I don't know.
Bana Dush Boy ametisha sana. Ni display picture. Umetisha mzee. Endelea kufuatilia Aje Media kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, TikTok, hapo mjini YouTube tunafahamika kama Aje Media, na mimi ni presenter wako Real Jizo. Until next time,